It.
Fikiria hiyo
As a father of this, is when you find that the father of this house is not respected enough, not respected,
ambacho kitasumbua akili yako ni pale utakapogundua kwamba baba wa nyumba hii haheshimiki,
you will start worrying.
utaanza kuhofu,
You feel like you don't have enough security
utajisikia kana kwamba hakuna usalama wa kutosha,
because the father of the house is not respected.
kwa sababu baba wa nyumba haheshimiki.
Am I talking to somebody?
Ninazungumza na mtu,
But when you realize that the father of this house is respected enough
lakini unapogundua kwamba baba wa nyumba hii anaheshimika kabisa vya kutosha na watu wote,
by all people, hallelujah, you'll be very comfortable.
utakuwa na amani kabisa.
You know why?
Unajua kwa nini utakuwa na amani?
Because when the father is respected the most, means his authority functions at the high level.
Kwa sababu baba wa nyumba anapoheshimika sana, mamlaka yake inatenda kazi kwa viwango vya juu sana.
I want to talk to somebody.
Ninazungumza na mtu.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Hallelujah. When the father of the house is respected,
Baba wa nyumba anapoheshimika,
if the authority is at the highest level.
mamlaka yake inakuwa katika viwango vya juu sana.
But when the father of the house is not respected,
Lakini baba wa nyumba anapokuwa haheshimiki,
his authority
mamlaka yake inakuwa chini kabisa.
is down. The reason why is respect.
Sababu ni kwa nini?
When you respect God the most,
Unapomheshimu Mungu zaidi,
and also the authority of God will function at the highest level.
mamlaka ya Mungu itafanya kazi kwa viwango vya juu sana.
But if you don't respect God the most,
Lakini ikiwa haumheshimu Mungu sana,
his authority
mamlaka yake
will not help you
haitakusaidia chochote,
because God is not yet being respected.
kwa sababu Mungu bado hajaheshimiwa.
So respect is very important.
Kwa hiyo heshima ni muhimu sana.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
It's not just a demand, but it's very important, the respect.
Sio tu kitu cha kuomba, lakini ni jambo la muhimu sana.
It's a command. It's like a love.
Ni agizo, ni kama upendo.
Love is a commandment.
Upendo ni agizo,
And respect also is a commandment.
na heshima pia ni agizo.
It's not just a negotiation.
Sio kitu cha kufanya majadiliano.
You don't have to compromise about the respect.
Hautakiwi kabisa kujichanganya katika heshima.
You don't have to negotiate
Hautakiwi kuanza kujadiliana
about the respect.
kwa habari ya heshima.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Do you know that you cannot beg people to respect you? That is very difficult, to beg people to respect.
Unajua kwamba huwezi ukawaomba watu wa kuheshimu,
But people are commanded to respect you.
lakini watu wanaamriwa kukuheshimu.
Whoever does not respect you,
Yeyote asiyekuheshimu,
God is against that person.
Mungu anakuwa kinyume na mtu huyo.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
When you let down the one who is respected by God, you make a person to become poor.
Utamfukarisha mtu huyo.
Don't take it easy.
Usichukulie kirahisi.
When someone disrespects in your family,
Mtu anapokuwa haheshimu katika familia yako,
when someone disrespects you,
mtu anapokuwa hakuheshimu,
as somebody who is supposed to respect you,
mtu anayepaswa kukuheshimu
and he disrespects you,
na hakuheshimu,
Is to impoverish you.
Hilo ni jaribu katika kukufukarisha.
Am I talking to somebody? So don't take easy.
Kwa usichukulie tu kirahisi.
When you see somebody who is disrespectful,
Unapogundua kuna mtu ambaye hakuheshimu,
he can risk your life.
anaweza kuhatarisha maisha yako.
He can take your life into risk
Anaweza kapeleka maisha yako katika hatari
just because of the respect,
kwa sababu tu ya heshima.
honor. Hallelujah. Am I talking to someone?
Ninazungumza na mtu.
So respect is very important.
Kwa hiyo heshima ni jambo la muhimu sana.
Before we become rich,
Kabla hatujawa matajiri,
we should know about it.
lazima tulijue hilo kwanza.
Respect is very important. It's not just a compromise.
Heshima ni muhimu sana na si kitu cha kupuuza.
Respect before God,
Heshima mbele za Mungu,
respect before leaders,
heshima mbele za viongozi
respect each other.
na heshima kwa mmoja na mwingine.
When you read the book of Hebrew, in book of Hebrew,
Unaposoma kitabu cha Waebrania,
chapter 13,
Waebrania sura ya 13,
Hebrew 13,
Waebrania sura ya 13,
verse 17.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 17.
Bible says,
Biblia inasema,
"Obey them that have the rule over you, and submit yourself, for they watch over you, over your souls, as they that must give account, that they may do it with joy and not with grief, for that is unprofitable for you."
Biblia inasema watiini wenye kuongoza na kuwanyenyekea, maana wao wamekesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
This is God talks to the church,
Huyu ni Mungu anayezungumzia kanisa
that we should respect the leadership.
kwamba tunapaswa kuwaheshimu viongozi.
Hallelujah. When you disrespect the leaders,
Unapokuwa waheshimu viongozi,
it becomes unprofitable to you.
inakuwa haileti faida kwako,
In other words, you will suffer losses.
na katika hali hiyo utahangaika vya kutosha,
Utapata hasara.
utapata hasara vya kutosha.
Praise the living God. Hallelujah. Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
You see, God wants to make us rich.
Unaona, Mungu anataka kutufanya tuwe matajiri.
He wants to bless us. He wants to bless our life.
Anataka kubariki maisha yetu.
He wants to see an increase in our life.
Anataka kuona maongezeko katika maisha yetu, maendeleo katika kila eneo katika maisha yetu.
Developments in every area of our life. But what God wants from us,
Lakini nini ambacho Mungu anataka kutoka kwetu?
He wants respect.
Anataka heshima.
Hallelujah. He wants respect.
Anataka heshima.
When you respect God,
Unapomheshimu Mungu
He will never let you down
hatakuacha uanguke
until He blesses your life.
mpaka pale atakapokuwa ameyabariki maisha yako.
When you respect God,
Unapomheshimu Mungu
will never let you be a poor
hatakuacha uwe maskini
until He blesses your life.
mpaka atakapobarikia maisha yako,
Until when He blesses your family.
mpaka pale atakapobariki familia yako.
Because you respect him.
Kwa sababu unamheshimu yeye.
So respect is very important.
Kwa hiyo heshima ni jambo la muhimu sana.
Am I talk to somebody?
Ninazungumza na mtu.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
When you respect God,
Unapomheshimu Mungu
and when you respect his leaders,
na unapoheshimu viongozi wake,
it becomes profitable.
inakuwa na faida sana.
When you disrespect him,
Na unaposhindwa kumheshimu
when you disrespect his leaders, it becomes unprofitable.
na unaposhindwa kuheshimu viongozi wake, inakuwa ni hasara katika maisha yako.
God does not beg us to respect him,
Mungu hatuombi ili tumheshimu,
but it is a great demand for us.
lakini ni jambo la muhimu sana.
He commands us to respect him
Anatuagiza tumheshimu
because he knows without respect,
kwa sababu anajua bila heshima
he will never make us rich
hataweza kututajirisha
until when we respect him.
mpaka pale tutakapomheshimu.
Am I talking to someone?
Ninazungumza na mtu.
Does it make sense to you? Do you understand what I'm saying?
Unaelewa ninachokizungumza?
Is that important to you?
Ni muhimu kwako?
Is that important to you?
Ni muhimu kwako?
God does not beg us to respect him.
Mungu hatuombi ili tumheshimu yeye.
And God wants us to be respected.
Na Mungu anatutaka ili tuweze kuheshimika.
Being respected is not just a sin.
Kuheshimika sio dhambi.
Being respected is not a sin.
Kuheshimika si dhambi.
But being worshipped
Lakini kuabudiwa
is a sin.
ni dhambi.
But God wants us to be respected, not worshipped.
Mungu anatutaka tuweze kuheshimika na si kuabudiwa.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
So respect is very important.
Kwa hiyo heshima ni jambo la muhimu sana.
Do you know that? What happens
Unajua nini kinachotokea
when a person disrespects God
mtu anapokuwa hamheshimu Mungu
or disrespect leaders?
au haheshimu viongozi?
What happens to that person?
Nini kinachotokea kwa mtu